DJ, kama ungeweka Chwadgi Nyundo ningefurahia. Oh, umenipeleka Tanzania na mimi niko home hapa, niko Homa Bay. Mambo ya Homa Bay ni mengine, si ndio? Shemegi hiyo. Your Excellency, my dearest sister. Atamaliza, tukimaliza ataweka. Your Excellency, my dearest sister, Nyasuna, governor wa Homa Bay, mwenyekiti wangu. Unajua governor alisema tunasema hatujui Kiswahili. Yeye hajui Kiswahili. Lakini governor ni mwenyekiti wa chama kikubwa cha Kenya ambaye kiko kila mahali. Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nina hakika Kiswahili hapa imebobea, Kizungu imebobea, Kijaluo kimebobea. My brother Kaluma na wajumbe wengine, RC, County Commissioner, PS, mimi nimefurahi sana kufika hapa leo. Mimi huwa naomba Mwenyezi Mungu nitaalikwa lini nije pande hii. Nikiambiwa tu iko kitu nafanyika huku, mimi huwa nafurahi sana kwa sababu najisikia niko nyumbani hapa. Si ndio? Sasa mimi nimemwambia governor hapa, mimi niko na yeye sambamba wiki mzima hii tutakaa pamoja hapa na tuweze kuzungumza mambo ambayo yatasaidia watu wetu. And I keep saying, for these areas and others, we have to be deliberate about the actions we take, kwa sababu watu wetu wamekaa nyuma siku nyingi sana, na ni lazima tuwe na specific plan so that we can be able to bring them to a level playing field with the others. Si namna hiyo? So mimi niko hapa kuangalia, kusikiza, na nimefurahi sana wakati Mheshimiwa Rais William Ruto alisema Madaraka Day itasherehekewa hapa Homa Bay na tutakuwa na mazungumzo mambo ya uchumi samawati na mambo ya bahari. Mimi nilifurahi sana sana kwa sababu kuna hatua muafaka ama specific actions we must take ndio watu wetu wajione wao pia wako, si ndio? Ndio maana mimi nimewambia, zamani tulikuwa tunapiga tu nduru, hatukuwa serikali. Sasa sisi tuko katikati ya serikali ndani kabisa, na hatuwezi piga nduru tu, tutachukua hatua, si ndio namna hiyo? Sasa mimi niwaulize, mimi nimekuja hapa, nimemwambia Governor Nyasuna hapa, mimi Homa Bay tutajenga landing site 3 hapa Homa Bay. Alafu tunaweka mpango sahihi. Kaluma ameniuliza nikiwa kwa boat, are you procuring rescue boats? Nikamwambia of course, tumeweka 300 million ya kupakua ya procure rescue boats na tumepatia contract Kenya Shipyard. You know those things we would not have done them if we were not in government. Si ndio? Kwa sababu tuko ndani, na mimi nawaambia mimi tuko ndani na hatutoki. Hatutoki. Tutoke, mnataka tutoke sisi? Tukae ndani, ndani kabisa. Unajua mimi nimefurahia vile mwenyekiti wangu, mwenyekiti wa chama cha ODM amesema tuko ndani, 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 ndani kabisa. Si namna hiyo? Sasa kama mwenyekiti amesema, nani atapinga? Iko mtu anaweza pinga kweli? Inawezekana? So mimi nimekuja hapa kwa sababu mimi naamini ndugu zangu wavuvi ambaye bahati mbaya kwa mara nyingine unakuta kwamba wametumia neti ambazo sio vizuri, neti ambayo hairuhusiwi. Nimeona mimi kwamba kuna watu na inaeleweka wanachukua hizo neti, but my ufahamu wangu, my understanding is that as government we are here to help our people, si ndio? We cannot sit by when someone gets oppressed in one way or another, for one reason or any or another. Si namna hiyo?
That's why today we came and we want to show it as an example, even for our law enforcing agencies ama our law enforcers. Tafadhali, unajua mtu akitoka nyumbani asubuhi na aende kwa ufuo wa bahari, jua ikiwa namna hii, jua ikiwa namna hii inakupiga na unang'ang'ana na kutafuta maisha. You must understand kwamba hiyo sio luxury. Hiyo ni mtu kujitafutia maisha, kusomesha watoto wake, kupatia familia yake chakula. Na sisi majukumu yetu ni kusaidia wananchi, si ndio? Our responsibility primarily is to help our people, si ndio? Ndio mimi nataka niseme, mimi ndo nasimamia hii bahari, mimi ndo nasimamia hii bahari. Na niwaambie mtu yoyote, Coast Guard, nani, polisi, mtu ya fisheries, msichukue tu watu wa kama wanatumia neti mbaya muwashike, afadhali muniambie tuwatafutie neti mzuri. Mtuambie kabla ushike mtu, wewe pigia Kaluma simu. Kaluma atakuja Nairobi, atanitafuta, ataniambia tutatafuta neti, tutaleta hapa. Si namna hiyo? Na mimi pia nitatafuta gavana, nimwambie gavana iko mpango hii, tushirikiane na serikali ya kaunti, watu wetu wasonge mbele. Haiwezekani kwamba watu hapa wa Homa Bay waliumia wakati tuko opposition, wakaumia zaidi wakati tuko opposition. Sasa pia tuko serikali na waumie kivipi? Inawezekana kweli? Inawezekana? Nyinyi mtaumia vipi na Hassan Joho ndio waziri? Hao hao, hiyo ni lugha gani hiyo? Yaani mimi watu wangu, ndugu zangu, watu wa chama changu wanasota na mimi niko hapa, inawezekana namna gani? So ndio nimekuja hapa niambie watu hawa, watu na county commissioner yuko hapa. Coordinate the people. Our responsibility is to help them. You know, someone may take it for granted that unaona mvuvi ameenda hapo. Huyu mvuvi anasomesha watoto huyu. Analisha familia yake huyu. Anaangalia afya ya watu wake huyu. So it is the responsibility of the government to help them. That is why we are deliberate on the plans we have for the Lake region. Hapa tumesema mambo ya hii Lake region sahihi, tunajenga landing site tisa. Tisa. 9 landing sites kwa hii entire Lake region. Hapa pale Kabonyo tunaweka mradi ule wa kurestock the lake na kusaidia watu wetu na kudiversify means ya kushika samaki, kwa sababu watu wetu wanasota sana huko ndani. Ndio maana nimwambia governor hapa tutakuletea cages. I am sure even governor ako na mpango ya cages. And because we mean business, na nataka kusaidia watu wetu, we will not only give you cages, we will give you cages, fingerlings and feeds. Ndio uanze. Ukipata cage, upate wale samaki wa kuweka ndani. Na ukiweka ndani, upate nini? Chakula ya kupatia samaki. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Ndio samaki wakikua, mpate nini? Uwezo wa kujipeleka mbele. Tumekubaliana mpaka hapo? Na mimi nimefurahi, unajua the model of the market governor that you have here, shillings market. It's not easy to be put in any place by all standards. Tumekubaliana? We will turn around this county. This county will turn around. And me and the governor and other. Unajua Raila Odinga ni mtu mwerevu sana. I'm telling you,